Watu wangu karibuni sana, hamtaamini hii video ya siku ya leo. Yaani Faruk Kibet alitoa siri moja kubwa sana ya kiserikali ya kwamba wanaabudu shetani. Sikiza hii video before niendelee, hautaamini machoni mwako.
Tuko busy, sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Kama kawaida, kuna watu ambao wanaweza sema ati ni coincident kwa sababu alikuwa anazungumzia kitu ingine, lakini akajichanganyisha kwa mdomo wake akasema kwamba wao kama serikali wanaabudu shetani. So nilikuwa nataka tuangalie, usikai amini kitu ambayo imezungumzwa na mtu kwa mara ya pili, sababu mara ile ya kwanza kabisa hiyo ndio uwanga inaamua moyo wa huyo mtu. Ya mtu akikwambia kwa mfano mimi sikupendi, unaogojea aje kesho akwambia ati nakupenda, ati ilikuwa ni jokes? Mtu akikwambia nitakuua, kutumia words kama nitakuua, alafu kesho nasema ati mimi siwezi kukuua, ilikuwa tu ni jokes. Yeah? So, and that's why unaona mtu kama William Samoei Ruto, watu wengi kwa hivi sasa wanamchukia kwa sababu ya zile ahadi ambazo alikuwa ameahidi wa Kenya. Akasema tax itarudi chini, cost of living itarudi chini. Kuingia yeye ndio amekuwa mwenye tax, amekubali majina kama Zakayo, mtoza ushuru, ya Kasongo, yani majina zote zenye zinaashiria maubaya ambayo alikuwa yani yenye anafanya kwa hivi sasa. So words za kwanza unaweza ziamini. Tuliamini William Samoei Ruto ya kwamba atachange life yetu, atachange life ya Wakenya, lakini kwa hivi sasa imekuwa ni kinyume ya yale ambayo ameyafanya. So nataka usikize hii video, alikuwa kwa kanisa. So katika ile harakati ya kujaribu kuongea vizuri, akakuta ameshajichapa tena. Sikiza hii video.
Wakati shetani anatuchekelea kwa sababu tuko busy, sisi tunamwambia tunamwabudu shetani kanisani. Yeye atashindwa na sisi tunaabudu Mungu kanisani, maana shetani ataondoka kanisa. Ndio Wakristo na wauliza shetani afanye namna gani? Jambo la mwisho ni kwamba wakati tunakusanyika na kuomba pamoja, yeye shetani hapendi kukaa katikati yetu. Sisi tunamuondoa shetani katikati yetu ili tusikie neno la Mungu vile mhubiri ameweza kutupa neno. Watu ya Nandi, mjumbe wenu amezungumza mambo mengi kuhusu maendeleo yenu. Mimi sitaenda mambo mengi, yale tumeitiwa na Wakristo wa sehemu hii. Hiyo ndio jambo ambalo tumeikujia siku ya leo.
Sasa makosa namba moja ni ya kwamba politician hawafai kupatiwa microphone kwa church. Ya sasa unakuta ni mapolitician ni watu ambao ni waongo, jambo la kwanza kabisa. So hakuna jinsi ambavyo unaweza kuta mtu kama William Samoei Ruto anachukua microphone akiwa pale wakiwa na kina Raila Amolo Odinga, wacha nikuwe fair, sababu si peke yake, akina Oscar Sudi, akina Rigathi Gachagua. Mapolitician si mapasta. Wanafaa kujua ya kwamba kuna mapasta na kuna mapolitician. Hii story ya mapolitician wanaingia kwa kanisa hata wajielewi, wanakuja kuropokwa tu, wanakuja kujifanya venye wameokoka, ama wanakuja kujifanya jinsi ambavyo wanajua Bible zaidi. Hiyo ndio kitu ambayo sasa ilikuwa ni mbaya zaidi. So jambo la kwanza wanafaa kuondokea kanisa. Jambo la pili, hiyo kitu watu hawafai kuichukulia ikiwa jokes. Ukisikia wakisema ya kwamba wanaabudu shetani, lazima watoe masacrifice ya? Kama mtu tu wa kawaida unasikia akiingia hizo dini za ushetani na baki ametoa mtu wao wa familia, je, nchi mzima? No wonder nchi yetu unaona iko na majanga nyingi sana. Unaona watu wakikufa wanakufa ni kama yani ushetani mwingine wa hali ya juu. Sijui kama hiyo kitu mmekuja kuiona. Mnasikia msimu ni wamama wanakufa, mnasikia wengine wanatupwa kwa mitaro. Yani mavitu zenye zinafanyika una feel kabisa ni vitu ambazo hasifai kufanyika, ni mazingaombwe. Siasa za Kenya pale ambapo zimefika, vitu ambazo zinafanyika si za kawaida. So mimi kwangu nikiwa Mkenya wa kawaida naweza sema wanasiasa tulizeni, hamfai mkua kuwa kwa church, hamfai, mnafaa kuwa nje ya kanisa kabisa. Chapeni masiasa zenyu huko, lakini stori za kuwa ndani ya church hiyo wacheni kujichanganyisha, hamjui mambo na Mungu. Tulieni, mfundishwe. Lakini all in all, washirika ni wengi. Kama Katoliki ni more than 18 million, wanajua ya kwamba wakishika hata kama ni milioni 1 wako mbele. 1, 2, 3. I wish you all the best. Haya tu ni maoni yangu, toa maoni yako niambie kama Oscar Sudi, kama kina William Samoei Ruto, kina Rigathi Gachagua wanafaa kuwa kanisani kushika mic. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please nakuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Wiedersehen bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
Sasa mimi nauliza, Ruto must go wapi? Ruto must go wapi? Wakiamuka kwa usingizi, engine zao zikikosa kazi, wanasema Ruto must. Sasa hii watu si tuseme shetani ashindwe. IEBC inawekwa ya kusaidia Wakenya ili uchaguzi ifanywe. Wanasema Ruto must. Sasa sisi tunauliza kwa kanisa, hii watu si wanahitaji maombi? Na mimi naona mahali maombi itahitaji kwa haraka ni hapa Nandi Hills, na wakiomba hii watu wataokoka haraka sana. Kimache kalyet eng Kenya. Kumanyone kalyet keuse chito age. Imukoksei? Amelen torire chun. Ameche amwochi bunik cho terter cho mi gaa oli. Alechi oripkei. Makiyoni koborie bunik eng olin, kemeche keborie eng olep gaa. Imukoksei? Ata biik chesochin president nebo Kenya kotestai kwai tuguk chemiach. Kimeche makemoche kotekeku busy eng Nairobi. Kimeche nyeketebi ak biikchok ak ketech tuguk chekororon eng olep gaa. Wakati Mheshimiwa Rais na kina Ichung'wah wanaweka fertilizer bei ya chini, tunafurahia mahindi. Kuna wale wanasema Ruto must go. Kuna wale rais akileta TVET hapa Nandi Hills anasema Ruto must. Sasa hii agenda yao ni agenda ya kwenda anywhere kweli? Hii watu ni wageni. Koroito ni kokione eng bunge oin eng yo. Ko chito nelel anan chito nekingen. Tos mongen biikab Nandi chichotok? Komakiyoni. Kimeche kesochi president nebo Kenya asikwo tai boisiet. Kingonyo konyorwo chorwaninyo Arap Kitur, ameche amwa. Kitur ko chito nemie nikinyokolechon kinyekeyai ng'alekab kanisa. Kenoe chito gaa kele mito anan mami, mito Arap Kitur anan mami. Ngiro karabake nebo Arap Kitur ne.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.